Back again to this story, because kuna kitu ninataka kuongelelea hapa. Watu wengi nimeona wakiimba huku, "Oh, justice for Elvis Opiyo, justice for Elvis, oh nini nini." But guys, wewe umekaa chini ukapiga hesabu. Claire sasa yako 24 years, si ndio? So, na inasemekana kuwa wamekaa kwa hii uhusiano yao for 8 years. So, that means alipata na Claire akiwa, inasemekana alipata na Claire akiwa form 4, of which alikuwa 16 years. Alikuwa underage. Unaona? So, wenye mnasema, "Oh, justice for Elvis," Claire ndio anapaswa apate justice. Kwa sasa niambie, mtu wa 16 years ako na akili ya kukaa chini na aseme kuwa hataki kulipiwa school fees? Wewe unataka kusoma, si itabidi utakubali tu ulipiwa school fees, because at that time, at that age, hauna ile akili, akili bado haijapanuka, akili bado ni kidogo, huwezi fikiria outside box and all that. Hmm? So mimi nasimama tu na Claire, lakini pia bado nasema wote walikosa, cause pale pia Claire alikuwa na wazazi, wazazi wenyewe ndo wangeamua mtoto wao atasomeshwa, na kama atasomeshwa, jamaa ana expect nini mwishowe, but hawakufanya hivyo. That's why mnaona hii kesi tena watu wanashinda kuimba, "Oh, justice for Elvis, for Elvis," unaona? Lakini Claire anahitaji justice. Kama mnalilia haki kwa Elvis, hata Claire anahitaji haki yake. Because at that time she was very young, very young. Hakuwa anajua anything. In fact, hata naweza sema huyu mwanaume alimchukulia advantage. Yeah. A 16 year old girl, how? Hmm? Alikuwa anamtumia hizo siku zote. Hmm? Hmm? Na mwanaume mwenyewe hata sijui kama inasemekana kuwa aliachiliwa. Sidhani kama mwanaume hata like sidhani kama Claire atapata justice yake. Because remember, si Elvis alichomana. It's alleged Elvis alituma mtu achome Claire. So hata kesi ikifuatiliwa vizuri, ule mwenye kuchomana ndio atakuwa kwa shida zaidi, itakuwa kwa shida zaidi. Na ni vizuri kuwa hata huu mtu mwenye alimchoma alipatikana, kwa kama angepatikana hakuna mtu angejua mwenye alitumana. Kwa sasa watu wangeanza kusema, "Oh, ni fulani, oh, ni fulani," kama vile sahii watu walikuwa wanasema, "Oh, maybe hata Claire alichomwa na mtu mwingine ambaye sio Elvis." But remember, ndio niwahakikishie vizuri, ni Elvis alikuwa ametumana na alikuwa around that area, cause hiyo siku alikuwa kwa Isiolo kazi. Mbona anaonekana kwa crime scene? Mbona Claire akipelekwa kwa ward anaonekana pale? Na mbona ule rafiki yake wa Claire wenye Claire akichoma alikuwa na yeye, akimwona pale ameingia kwa hospitali anamsukumanisha? So huyu rafiki alikuwa anajua hawa wawili hawako in good terms na kuwa Claire hamtaki, na ndio maana unaona hii kesi imemwangukia. Hata kama watu wanajaribu kuleta zile za, "Oh, Claire alikuwa na watu wengi, maybe ni sponsor yake mmoja alimchoma." No, no, no. No, no, no. Ukijaribu kujoin dots, zile event zili take place hiyo siku ni kweli kabisa that Elvis ni alikuwa ametumana, na kulingana na mtu vile alichapa ile kichapo ile Lucas Ochieng, ile kichapo alichapa mpaka akasema ni nani alimtuma, hatungejua. Na pia ikuwe funzo kwa wale watu ambao wanataka kutumika vibaya. Mtu anakutumia na kupea 5K, 10K, enda uua fulani, 50K, 100K, enda uua fulani. But ujue kesi ya kuua, damu ya mtu ni mbaya sana. Utaua mtu leo, by next week utakuwa unatafutwa. Damu ni, kuna kitu mbaya kama damu. Hiyo nayo ilalangi. Utaua mtu, investigation itafanywa na utapatikana. Nani ataumia? Ni wewe, kwa sababu mwenyewe ndio ulitekeleza kile kitendo. Mwenye kutumana atakaakaa ama maybe atapewa tu sentence ya miaka kidogo na achiliwe. What about you? Utakufia pale. So wanaume wenye mnakubali kutumika, usikubali mtu akutumie. Enda fanya kazi, furahia pesa yenye like umefanyia kazi, furahia jasho yako. Mtu kama anataka kwenda kuua mtu, Wacha aende akamua. Mtu kama anataka kumwagilia mwingine acid, acha aende akamwagilie. Cause kama si kukuwa rescued, this guy sahi angekuwa maiti as we speak. Cause ile kuchapa alikuwa amechapa, kama si polisi kufika pale na kumchukua, angekuwa uhai sahi. Juu ya kitu kidogo tu, juu ya kulipwa tu shilingi tu kidogo, uenda ukamwagilia mtu ukamharibu sura. Ya, hata kama tunaongea sana pia tujaribu kupiga pia hesabu ya yule msichana. How old was she? Ndio jamaa anza kumlipia school fees. Unajua angekuwa mtu ako 20, huyo ni mtu at least anaweza make her own decisions. Ni mtu anaweza sema, "Hai, huyu mtu ananilipia school fees aje, hai anataka nini na maisha yangu?" Lakini mtu wa 16. Hata mtu akikwambia leo nataka nikusomeshe uko at that age 16 years, utakuwa excited, utafurahia. Na utakuwa na ile akili ya maybe huyu mtu anataka kitu kutoka kwangu. Eh? So mimi nilikuwa naona sana Claire amekosea. Yes, amekosea. Sikatai. Sikatai. Najua mtanipiga mawe leo ile mnataka. But nimejaribu kuchambua story yote, nimeanza from zero, miaka yenye inasemekana mpaka saa hii, nikaona no. Hata huyu jamaa ndio anapaswa afinyiliwe kabisa. Unapata na msichana at that age, underage, 16 years. Hakuna mtu amekupea ruhusa, unaenda unamsomesha. Though inasemekana pia alijenga kwa wazazi, which inaonyeshana kuwa pia huyu jamaa alikuwa determined, alikuwa kuna vile tu alikuwa tu ameamua na huyu msichana. But naweza sema at that point wazazi waliangusha Claire. Hiyo kukubali mpaka kujengewa ni kumaanisha they were ready mwanaume achukue mtoto wao, but haiku happen. Ndio maana mimi saa ingine nasemanga sometimes kama mzazi usiuze mtoto wako. Usi nikaa kuuza mtoto wako, utauza mtoto wako na ile wakati ile itafika akuwe na ule mtu yeye atakuwa anataka. It's like unamchagulia ule mtu atakaa na yeye kwa kukubali tu ati mjengewe, unaona? So hiyo ni kitu yenye imekasirisha watu wengi, but Claire pia anahitaji justice kabisa kabisa kabisa. Watu wache kusema oh, justice for boy child, boy child nini nini, mkitusingi sonko huku bila ana side na girl child. Ati ni kwa nini Steve Godi hakupewa justice yake? Wewe unakimbililia na kama maybe hawakumpigia wampe nini, angeanza kufuatilia kuanzia wapi? Maybe wazazi hata hawakuwa wanataka hii kitu yote iingie kwa public, walikuwa wanataka wasolve vitu zao chini ya maji. Ulikuwa unatarajia wafanye? Yaani Wakenya saa zingine hamnanga ile shukrani. Mtu atajitokeza siku ya kwanza, siku ya pili mko pale mnamcongratulate, mnamwambia hey, may God bless you, but after a week, after a few days mnamgeuka tena, mnasema huu kipendeleo, huu ni nini? So uko wapi? After nimekupea hii story yote, after nimekuambia ile miaka huyu jamaa alipata na huyu msichana akaanza kumsupport education yake 16, bado unasema justice for who? Mi bado unasema justice for both of them, but still Claire anahitaji justice. Kuharibiwa sura yake. Kwa sura haiwezi rudishwa, pesa tunaweza rudisha, tunaweza changa mamillions wa Kenya ni kina nani turudishe, but sura tutachanga changa, tutatoa toa kila mtu yake kidogo kidogo arudishiwe na so that is it. Let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. Tupatane kwa the next video. Bye bye. And make sure you don't skip ads.